Habari ya Arusha, Arusha da.
Niko mimi naishi Arusha na nimerudi, nimekuja hapa Alhamis kwa ajili ya shughuli fulani hivi za kikazi.
Okay.
Kwa hiyo ninapata shida kidogo ya joto la Dar es Salaam.
Sisi angalau tunaona hili ndio angalau kidogo kuna kabaridi baridi, lakini kumbe nyinyi mnapata tabu wenzetu.
Yeah, tumezoea hata Arusha kuna joto lakini sio kama hili, sio kama hili.
Lakini sio kama hili. Hongera kwa kulivumilia mpaka sasa.
Yeah.
Unapotembea barabarani, unapotembea njiani, Arusha inawezekana ikawa ni rahisi, lakini kwa Dar es Salaam na mikoa mingine, unapokuwa unatembea kwenye mitaa, watu wanajua wewe ndio uliimba hizi nyimbo.
Wengi wanafahamu, wengi wanajua, hasa watu. Sasa utashangaa watoto wadogo sana ndo wanafuatiliaga sana. Utakuta anashangaa, ah, huyu sijui nimemuona wapi, nimekuona kwenye TV nyumbani kwetu na nini, lakini wengi wanafahamu. Yeah.
Na niliongea pale awali kabla sijaingia kwenye maswali mengine, kwa nini hizi nyimbo zinatumika kwenye msiba sana? Yaani Mwamba Wenye Imara, zile zingine, kwa nini? Nadhani albamu ya tatu tukairasimisha sisi kwamba tunapokuwa kwenye matatizo nyimbo za kutufariji ni hizi. Ilikuwa ndio lengo lako hasa? Ilikuwa lengo lako kuwafikia watu wengine? Ilikuwa lengo lako ni nini?
Sina uhakika kama nyimbo zote huwa zinapigwa kwenye misiba, labda huu wa Mwamba Wenye Imara, kwa sababu kwenye ule ubeti wa mwisho unasema nikungojapo chini na kwenda kaburini.
Mwamba Wenye Imara, na kwenda kaburini.
Kwa hiyo watu wanautumia kwa sababu labda unaendana na tukio lenyewe ya, lakini pia ni wimbo ambao unakufanya utafakari hata kama unaishi kwamba kuna siku ambayo utaondoka huku duniani.
Kweli. Kuna siku.
Kwa hiyo watu wengi wanafikiria nitaondokaje. Kwa hiyo mara nyingi umetumika kuwasaidia watu kutafakari na kubadilisha maisha yao na kumrudia Mungu. Yeah.
Kuna mtu ambaye kwa mara ya kwanza leo anakutazama kupitia Chomoza Clouds TV, hamjui kabisa Godwin Ombeni ni nani. Nikiulizwa Godwin Ombeni ni nani, ulikuwa naye pale studio, naweza kumuelezeaje Godwin Ombeni?
Godwin Ombeni ni Mtanzania, amezaliwa huku Tanzania, lakini sasa nataka nieleze historia yangu kidogo.
Popote hivyo hivyo.
Yeah, mimi nimezaliwa Tanzania, mkoa wa Kilimanjaro, lakini nimepata neema, nimesoma, nilisoma chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa mimi ni mhandisi kwa professional.
Okay.
Baadaye nikamaliza, nikaenda nikafanya kazi World Vision karibu miaka 13.
Okay.
Wakati wa hicho kipindi cha miaka 13 ndio nilihamia Arusha sasa kutoka hapa.
Okay.
Baadaye nilipoenda Arusha nikawa ninafanya kazi na pia nikafanya na huduma na mfano Sedekia, na baadaye of course nilioa. Kwa hiyo mimi nina mke anaitwa Beatrice Ombeni au Godwin Ombeni, na tuna watoto wawili.
Okay.
Mmoja anaitwa Messi, yuko chuo kikuu pale Moshi, na wa pili amemaliza form 4 mwaka jana, anasubiri kwenda form 5.
Okay. Okay.
Lakini pia mimi ni babu na mjukuu.
Kumbe siku zimeenda hivi.
Wakati mwingine unajua Biblia inasema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Kwa hiyo kuna wakati watendakazi wanawahishwa
Waishwa.
ili waweze kufanya kazi ya Bwana.
Okay. Okay.
Na amesha yuko tarehe 21 mwezi wa 3 anatimiza miaka 3, kwa hiyo ameshaanza kwenda nursery school.
Okay.
Yeah.
Hongera sana.
Yeah.
Na kuingia rasmi kwenye mziki wa Injili, ulianza kuingilia wapi? Ukiwa chuo kikuu, ukiwa uko World Vision ama
Nilianza hasa kuongoza sifa kwenye fellowship, wanaita ushirika, wanasema ni fellowship, hasa nikiwa chuo kikuu.
Okay.
Kwa sababu kuna jambo fulani lilinitokea ambalo lilinifanya nikapenda au nikaanza kujua kwamba kumbe kuna kitu kinaitwa kusifu na kuabudu Mungu.
Ndio.
Kwa sababu ni jambo la tofauti kidogo kwamba inaaminika kwamba mtu akishaokoka labda anajua kusifu na kuabudu. Ndio maana utagundua kwamba hakuna mafundisho mengi sana ya kumsifu na kumwabudu Mungu.
Ya kusifu na kusifu na kuabudu. Okay.
Watu wanachukulia tu kwamba unajua.
Yaani automatically inatokea.
Kwamba kama umeokoka unaambiwa simama juu, bariki kulia, bariki kushoto, bariki kaskazini, teremka teremka teremka, umeshajua.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kuna mtu mmoja nilikutana naye akabadilisha maisha yangu kabisa.
Ya hasa nilikuwa ndio kwanza nimeokoka. Akabadilisha maisha yangu. Alikuwa anazungumzia sifa na kuabudu. Alifundisha kidogo tu kwa habari ya sifa na kuabudu.
Okay.
Yeah.
Ndo pale sasa ukafunguka na kuijua njia ni ipi ya kusifu na kuabudu hasa.
Ehe. Huyo mtu alikuwa yuko, nilienda kanisani tu, nilitoka chuo kikuu nikaja kanisani huku mjini, na alikuwa ni Mganda, sikumbuki hata jina lake. Lakini alikuja akaanza kufundisha kwamba alifundisha aina za nyimbo, kwamba kuna nyimbo tunaimba tunasema ni za sifa lakini sio za sifa na nini. Baadaye alichukua kinanda chake akacheza kinanda, alafu akawa anaimba. Kwanza alitupa tahadhari akasema kama una haraka unaweza kuondoka kwa sababu tutafunga ule mlango. Alafu watu wengine wakaondoka, si tukabaki. Alipoanza kucheza keyboard, ghafla uwepo wa Mungu uliojidhihirisha pale. Alikuwa anaimba tu, alikuwa anaimba simple. Nguvu za Mungu zikajidhihirisha, watu wakawa tumepiga magoti, machozi yanatutoka na nini. Baada ya pale nikasema mbona huyu jamaa hatumii nguvu, yuko simple. Ni nini hasa? Kuna kitu huyu jamaa anafahamu ambacho sikijui. Kwa hiyo nikaanza kusoma vitabu na kufuatilia nijue hivi kumwabudu Mungu au kumsifu Mungu ni nini hasa.
Okay.
Ndio baba.
Sikuwa nimekujua awali kwa kuona hata kwenye video isipokuwa kupitia albamu ya Umetukuka. Na siku ya kwanza nimetazama wimbo nilistuka kwa sababu kuna watu nilikuwa ninawajua. Nilikuwa namjua Andrew Msegu, Neema Alfayo, Gideon na wengine wengine wachache. Nakumbuka nilikusikia Arusha ukiwa na Marehemu Sedekia. Lakini kwa sababu ya kimo changu nilikuwa nimekaa mbali sana kwenye ile timu. Lakini the day nimesikia ile pale albamu, ndio ilikuwa albamu yangu kuisikiliza. Ilikuwa ni albamu yako ya ngapi kuitoa Umetukuka?
Umetukuka ilikuwa ni albamu yangu ya tatu. Albamu yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Tufani Inapovuma, ya pili ikawa inaitwa Nimekubali. Na hizi zote mtu aliyenitia moyo kwenda studio, tulirekodia redio habari maalum, ni Fanuel Sedekia.
Okay. Okay.
Yeah.
Baada hapo hii ndio ikaingia kwenye video sasa, albamu ya tatu.
Baadaye hii ni ya tatu sasa ndio iliingia kwenye video sasa.
Jumla una albamu ngapi?
Nina albamu 6.
6.
Yeah.
Umetukuka ni mwaka gani?
Umetukuka na kama sijakosea ni ya mwaka 2010.
2010.
2010 ndio ilikuwa ya kwanza kabisa ambayo mpaka leo watu wanaipenda na
Kwa hiyo kuna watu wanaijua, wanazijua zingine kuliko hii hapa. Maana naona kama 6 tunaweza tukawa tuzifahamu 6, kumbe kuna zingine zimeshatoka kabisa na zipo.
Kuna wengi wanaifahamu sana hii, wengi wanaijua hii sana kwa sababu ya nyimbo labda zilizoko pale na nini, lakini kuna nyingine nzuri pia. Sema sasa watu wengine wakishapata moja labda hawafuatilii zingine, lakini kuna hiyo, kuna Umetukuka, kuna inaitwa Uinuliwe, tulimba na timu yangu inaitwa Rua Worship Team, alafu kuna Mungu Mkuu, alafu kuna ya sasa hivi hii ya mwisho ambayo inaitwa Kwa Mji wa Mwangaza, ambayo nimemwenzi Fanuel Sedekia kwenye huo wimbo tu.
Ndio zingine. Yes, Rua. Kwenye ule mji kwa mji wa Mwangaza.
Kwa Mji wa Mwangaza.
Embu bwana Jose bwana hapa nitafutie wimbo kwa mji wa Mwangaza uliimbwa na mtumishi wa Mungu. Huu albamu yako hii tuseme hii ya tatu ya Umetukuka inaishi, yani inaishi. Nyimbo zake zote zinaishi. Lakini ulirekodia tu very simple. Sebuleni na gitaa lenu na kinanda chenu mmekaa tu pale, ilikuwa haina locations.
Yeah.
Ulifikiria nini kwanza kufanya kitu simple namna hii lakini ambacho kinaishi? Kuna watu wametumia gharama kubwa sana kwenda kwenye makumbi makubwa sana, lakini mwisho wa siku hata miezi mitatu haikumaliza.
Yeah.
Nini ilikuwa ni siri yako?
Sam, huduma yoyote iwe kuimba au kuabudu au kumsifu Mungu, huduma ni zaidi ya maneno au muziki.
Rudia tena hiyo sentence hapo. Huduma.
Huduma, kufanya huduma, uwe unahubiri au unaimba au unamsifu Mungu, ni zaidi ya maneno yale unayosema pale, ni zaidi ya mziki unaopiga pale.
Unaopiga pale.
Huduma ni kama yale maneno Yesu alisema hivi, maneno ni waambiao ninyi ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo huduma ni uwezo wa mtu kuweza kudhihirisha uzima na roho Kwa watu, kila anachokiimba au anachokisema.
Kupitia ile anachokiimba au anachokisema.
Kwa hiyo ukiona kitu, ukisikia nyimbo, kuna kitu kiko nyuma ya nyimbo ambacho kinaweza ikawa chema au kibaya.
Au kibaya. Kinadhihirishwa kupitia hiyo sasa.
Ehe, kinadhihirishwa kupitia hiyo. Ndio maana kwa mfano kuna kijana mmoja alikuja kutoka Uganda kanisani kwetu miaka kama mingi kidogo imepita, akasema hivi, kuna mama mmoja alikuwa Uganda, alikuwa ana chuma au wengine wanaita goita, akawa anacheza albamu yangu kwenye chumba chake. Yule mama alikuwa hajui Kiswahili, lakini ghafla Mungu akajidhihirisha. Unajua Mungu yuko kila mahali, lakini Mungu hajidhihirishi kila mahali. Mungu akijidhihirisha, maana kuna kanuni au wanaita laws zimefuatwa.
Okay.
Kwa hiyo tunaposema Mungu ameshuka, ukweli ni kwamba Mungu hajashuka, alikuwepo ila amejidhihirisha, haji wala haondoki.
Alikuwepo.
Kwa hiyo ghafla ule uwepo wa Mungu ulipokuja, akapona ile goita. Kumbuka hajui Kiswahili.
Hajui Kiswahili
Kwa hiyo ndio wanakuambia kwamba mziki au maneno au tunaosema kuna kitu kiko nyuma ya hicho kitu tunachofanya. Kwa hiyo mimi binafsi ninaamini kwenye hicho kitu, na kwa neema ya Mungu nimejitahidi kwamba hata kama nikirekodi, sitaki watu mawazo yao yaje kwangu, sijui nimevaa pete aina gani, kiatu gani, nanunua vitunguu sijui sokoni. Nataka watu yani mimi furaha yangu ni watu macho yao yote yamwendee Mungu. Na mimi nikiona watu wanamwabudu Mungu, yani ninatosheka, ninashiba, hata usiponipa hela rafiki, nakuwa yani nimetosheka. Kwa hiyo hata kuitengeneza album, kuitengeneza video, natafuta namna ambayo nitawafanya watu wasiwe distracted na vitu vingine, kwamba huyu jamaa kiatu chake, gari lake,
na vitu vingine. Wawe concentrated.
Wawe wamtazame Mungu. Na kwa kufanya hivyo watu wengi wamepona, kwa sababu wameondoa macho yao kwangu na kwao wakamtazama Mungu.
Waimbaji wote wa nyimbo za Injili wanajua kwamba kazi yao kubwa ni kudhihirisha. Maana unajua kama unavyosema Mungu yupo, lakini udhihirisho unahitaji kanuni zake. Na haujiandai kwa ajili ya album, unajiandaa kwa ajili ya hiyo huduma. Ndio maana huyu mama wa kule Uganda, albamu ulisha rekodi, ukaendelea zako ukaendelea shughuli zako zingine, lakini udhihirisho bado umeambatana mpaka umevuka mipaka. Waimbaji wote huwa wanafahamu katika muktadha huo, kwa maana kwamba kazi yangu kubwa ni kudhihirisha nguvu za Mungu na Roho wake katikati kupitia nyimbo zangu.
Waimbaji wengi hawafahamu. Wengi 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 hawafahamu. Wengine yani wameweka labda wanafikiria ni maslahi. Wengine wanafikiria Mungu ni kama mchezo wa draft, kwamba unaweza ukampa akala, ukampa akala, afu kaenda zako kingi.
Kwamba akala.
Wengine, kwa hiyo kuna watu wengine huwa wananifuata, wananisikiliza labda nyimbo, wanasema hebu Ombeni sikiliza hii, huu wimbo utanitoa nini? Kwa hiyo unaona
Kwa hiyo hiyo ni draft hapo.
nia sio sahihi, kwa sababu mimi njia yangu haiwezi kuwa njia yako.
Kweli.
Kwa hiyo hata nikikwambia nilivyopita, ukijaribu kupita unaweza usifike huko unakofikiria utafika. Kwa hiyo ndio maana mimi binafsi nimeamua, huwa ninafundisha sifa na kuabudu. Nafanya seminars Jumapili mpaka Jumapili, tunafundisha makanisa, kanisa lote. Hata juzi nilikuwa nafundisha, kulikuwa na kongamano la kimataifa, maaskofu, wachungaji, nini, tunafundisha kwa sababu kanisani watu hawafundishwi sifa na kuabudu. Ndio maana kwa hiyo ninafundisha, lakini pia nimeandika kitabu kinaitwa Sifa na Kuabudu, ili kuwasaidia watu kuweka tu ile misingi, kwa sababu pasipo na msingi mimi siwezi kuwalaumu, siwezi kulaumu hata aina za nyimbo zinavyoimbwa, muziki unavyopigwa, lakini kwa sababu kama mtu hajafundishwa pia huwezi kumlaumu. Kwa hiyo jitihada yangu kubwa sasa hivi najitahidi kufundisha, na kwa hiyo nimetengeneza kitabu, lakini pia nimetengeneza video. Kwenye hicho kitabu nimetengeneza yale mafundisho yako kama 13, nimetengeneza video zake ambazo ni masomo 13, masomo 13. Kwa hiyo mtu anaweza akaji nusu saa nusu saa, yamesharushwa kwenye redio zingine, na Mungu akinipa neema atarushwa kwenye TV.
Albamu yako sasa hivi inaitwaje? Ya mwisho tuseme, ya sita.
Inaitwa Kwa Mji wa Mwangaza.
Kwa Mji wa Mwangaza.
Ndio.
Nadhani nahitaji kuzungumza mengi sana na wewe Ombeni, nitatafuta siku yangu nizungumze kwenye TV na nje ya TV, kwa sababu nimeona shifting ya muziki wa Injili. Yaani kuna generational shifting ambayo ikikosa misingi tutadhani kwamba gospel ni entertainment na gospel haina kazi ya udhihirisho. Tunaweza tukaachia kazi ya udhihirisho kwa wahubiri ambao wenyewe pia kuna magumashi yameingia ndani yake, ambapo sasa tunashindwa kutengeneza msingi kwa sababu kuna vitu nimewahi kujifunza. Kuna mhubiri mmoja alikuwa anafundisha akasema kuna time yeye alishindwa kuhudumu kwa sababu uwepo ulijidhihirisha ulikuwa ni mwingi sana. Hakupata nafasi ya kusimama. Alikuwa na semina siku tatu, akafundisha tu siku moja. Kwa sababu tangu siku ya kwanza tu walielewa makosa walikuwa wanayafanya, wakaamua kurekebisha. Kwa siku ya pili alipotaka kutengeneza msingi wa pili ulifeli ule msingi. Kwa sababu watu walishafungua mioyo yao wakaelewa.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo aliposema tu tuabudu kidogo alafu niingie kwenye somo, ndo alipopotea. Yaani akaingia huko akapotelea huko. Kwa hiyo nimeona hii shifting hapa na nadhani tunahitaji kutengeneza msingi mkubwa sana. Kwa sababu inawezekana mtu akawa anafanya kitu lakini pengine nia ndio inayokosekana. Anaweza akafanya wazo kwa nia. Kwa nini ulikuwa unafanya album ili utoke?
Ukweli ni kwamba sikuwa na, yani hata sikuwa nafikiria kwamba mtu anaweza akasikiliza nyimbo zangu akapona. Yani sikuwa, wala haikuwa kwenye kichwa changu. Ni kama kile kilichomtokea Musa alivyoenda kule mlimani. Alivyorudi hakuwa anajua kwamba uso wake unang'aa. Jamani wanamkimbia, jamani njoni, wanamkimbia. Baadaye ikabidi awe anafunga afunge kitambaa.
Kitambaa.
Kwa hiyo kuna vitu ukifanya unaweza usifikirie, yani wewe mwenyewe unafanya kama kawaida. Ni kama kwa mfano kama nikiambiwa niongoze ibada mahali au nifanye nini, yani kwa mfano siku mbili kabla au nini tatu, nayoishi ni maisha yale yale niliyokuwa ninaishi Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Yani hakuna kitu ninafanya kikubwa sana cha kwamba leo kuna shughuli fulani kufunga sana. Niko consistent.
Okay.
Niko consistent. Kama ninasoma neno nitasoma neno vile vile, kama ninaomba nitaomba vile vile. Kwa hiyo nina maintain.
Okay.
Sio mama mara yani Mungu labda ametangulia kule mbele, sasa inabidi umkimbilie kwa maombi na vitu kama hivyo.
Mkimbilie.
Kwa hiyo unakuwa huko kwenye, yani unaishi hapo. Unaishi hapo.
Kama yupo mtu ambaye anatamani kufuatilia, kununua albamu zako, kukualika kanisani kwao, ukafanya semina, kama unatamani kwenda kuhudumu kwao, unataka kufanya huduma ya kuimba ama neno, una namba maalum ya kuwasiliana na watu?
Ninayo.
Ndio.
Namba yangu ni 0754 835 145.
Tena.
0754 835 145.
Okay.
Nyingine ni ya Airtel ni 0785 11 22 44.
Okay. 8, 5, 11, 22, 44.
0785 11 22 44.
Okay. Unatamani neno lolote mtu akusikilize pale nyumbani saizi anapoendelea kutazama Chomoza TV asubuhi ya leo, pengine una jambo nadhani hili siwezi kutoka kwenye TV leo sijazungumza hili jambo mtu akalisikia.
Kitu ambacho ningependa kumwambia mtu yote anayetazama Chomoza TV ni hasa waimbaji, hasa waimbaji.
Yes.
Ni jambo la ajabu kwamba waimbaji wengi wanafikiria wanajua kila kitu. Kwa hiyo ukiwaambia hata waje kwenye semina huwa wanafikiria hakuna cha kupata. Lakini kuna neno ambalo Daudi alimwambia Suleiman mwanaye, iko kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza 28 mstari wa 9. Alisema hivi, nawe Suleiman mwanangu, mjue Mungu wa baba yako ukamtumikie. Kuna kujua kunakotangulia kabla ya kutumika.
Okay.
Kwa hiyo ni vizuri kuweka juhudi katika kujua Mungu kabla ya kutumika. Kujua kwanza kabla ya hujatumika. Sasa kinakuwa kinyume chake hicho unachosema kizazi cha sasa hivi. Watu ni jitihada za kutumika, wakati wanachokitumikia au huyo Mungu anayedai kumtumikia hata wamjui. Utasikia shusha, shusha, shusha upako, shusha.
Shusha,
Ukimuuliza unajua upako? Haujui. Shusha utukufu, shusha. Unajua utukufu? Utukufu ni nini? Hajui. Anafikiria ni kuhamasisha. Lakini watu wametoka huko, wana mahitaji, wamekuja kwenye ibada, alafu unafanya vituko. Yaani watu wamekuja wakutane na Mungu, Mungu ashughulike na mambo yao. Kwa hiyo ni vizuri ukamjua Mungu. Sijui kama muda unaruhusu, lakini kuna jamaa mmoja walikuwa wameambiwa waimbe Zaburi ya 23. Kwa hiyo wakaja waimbaji wengi.
Vijana nini na nini na nini. Ndio ambacho kinachotokea sasa hivi. Unasikia sauti zimenyoka, mziki mkubwa, lakini ukizimwa tip, hakuna kitu chochote cha rohoni. Hata ukisema tuabudu utakuta watu unakata nusu, wengine hawajui hata mnaenda wapi. Kwa hiyo wakaimba, wakaimba, akaimba kijana ule, akaimba kijana ule, akaimba, wakaimba imba watu wengi, watu wanapiga makofi, wengine wanapata na nafasi za kwenda kupeleka pesa na nini. Baadaye aliimba, akikuja mzee mmoja kuimba hiyo Zaburi ya 23, lakini yule mzee hajui hata kutawala jukwaa, sijui aligeukia upande wa kushoto au wa kulia. Alivyoanza kuimba, alivyofika nusu, Mungu akajidhihirisha, machozi yanawatoka watu, watu wamedondoka chini, wanamwabudu Mungu.
Napiga makofi.
Baadaye wakamuuliza, rafiki, hebu tuambie, watu wameimba hapa, nyimbo ni ile ile, maneno ni yale yale, sasa wewe mbona ulivyofanya hivi mambo yamebadilika? Akawaambia hivi, akawaambia kwa unyenyekevu sana, hawa watu walio wengi wanafahamu Zaburi ya 23, lakini mimi namfahamu mchungaji.
Ha? Watu wengi wanajua Zaburi ya 23.
Ndio walikuwa wanaimba hapo, lakini sasa mimi namfahamu huyo mchungaji wanayemsema.
Namfahamu mchungaji.
Ndio tofauti yetu.
Hii ndio neno ambalo nitaondoka nalo siku hii ya leo. Hata mimi pengine nilikuwa najua Zaburi ya 23. Na wewe nyumbani ulikuwa unajua Zaburi ya 23, hata ukiwa umelala hivi unatiririka mwanzo mwisho, lakini unamjua mchungaji anaongelewa katika Zaburi ya 23. Endelea kutazama Chomoza Clouds TV asubuhi ya leo. Uncle Jimmy James Tem yuko kule Kitunda. Nataka nimsikie asubuhi ya leo akituambia mawili matatu. Yamkiniki nitarudi tena hapa studio kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu tena na kuendelea nayo asubuhi ya leo. Jose, Uncle Jimmy James Tem,